Mfahamu kwa undani Rotimi, mchumba wa Vanessa Mdee. Habari zinazoendelea kuwa gumzo kwenye vichwa vya wengi, hususan wapenzi wa burudani na wafuatiliaji wa mitandao, ni ujauzito wa msanii nyota wa Bongo Flava aliyetangaza kustaafu muziki, Vanessa Mdee almaarufu kama V Money. Mhusika wa ujauzito huo ni msanii wa muziki wa R&B, mwigizaji na mwanamitindo maarufu kutoka nchini Marekani, Rotimi, ambaye amekuwa kwenye uhusiano na mwanadada huyo kwa takriban miaka 3 sasa tangu mwaka 2019. Mengi yanafahamika kuhusu Vanessa Mdee ambaye kabla ya kukutana na Rotimi alikuwa penzini na msanii mwingine wa Bongo Flava anayefahamika kama Jux, lakini si watu wote wanaomfahamu Rotimi kwa undani. Fuatana nami katika makala haya tukiangazia historia yake tangu kuzaliwa, kupata umaarufu mpaka jinsi alivyokutana na kuzama penzini na V Money. Makala haya yameandikwa na Aziz Hashim na kusomwa nami Latifa Lumaliza. Jina lake halisi anaitwa Olu Rotimi Akinosho almaarufu kama Rotimi, na alizaliwa Novemba 30, 1988 katika kitongoji cha Maplewood, New Jersey nchini Marekani kutoka kwa wazazi wenye asili ya Nigeria. Baba yake anayefahamika kwa jina la Segun Akinosho ni Myoruba kutoka nchini Nigeria na anafanya kazi ya uwekezaji kupitia mabenki, wakati mama yake anayetokea kabila la Igbo nchini Nigeria anafanya kazi serikalini, ikielezwa kwamba yuko katika sekta ya afya. Kwa kuwa wazazi wake ni raia wa Nigeria na yeye amezaliwa nchini Marekani, hali hiyo imemfanya Rotimi kuwa na uraia wa nchi mbili, yaani Marekani na Nigeria. Rotimi alipata elimu yake katika shule mbalimbali ikiwemo Columbia High School iliyopo katika mji aliozaliwa Maplewood, New Jersey nchini Marekani. Baada ya kuhitimu shuleni hapo, alijiunga na chuo kikuu cha Northwestern University kilichopo Evanston, Illinois, ambako alihitimu mwaka 2010 na kutunukiwa shahada ya mawasiliano na biashara. Rotimi alianza kuonesha kipaji cha kuimba akiwa na umri wa miaka 6 tu, ambapo mama yake alimpeleka kujiunga na darasa maalum la muziki alikwenda kujifunza kupiga piano na kuimba. Mafunzo aliyoyapata yakakifanya kipaji chake kizidi kukua, akawa anaendelea kuimba kwenye kwaya ya kanisani pamoja na shuleni, huku mara chache akitumbuiza kwenye harusi. Akiwa na umri wa miaka 15 alishiriki mara mbili mfululizo kwenye mashindano ya kuimba yaliyofanyika Apollo Theaters na akaibuka mshindi wa kwanza kwa mara zote mbili. Hapo sasa kipaji chake kikamfanya aanze kung'ara. Akiwa masomoni aliendelea kuimba huku pia akiwa anacheza mpira wa kikapu. Baada ya kuhitimu chuo, Rotimi alianza kujaribu kitu kingine kwenye maisha yake, yaani uigizaji. Mwenyewe anaeleza kwamba wakati anaanza uigizaji hakuwa anafanya kazi hiyo kwa sababu anaipenda, bali alikuwa anafanya kama njia ya kujiingizia tu kipato. Filamu yake ya kwanza kushiriki ilikuwa ikiitwa Copper and Stone, na hiyo ilikuwa ni mwaka 2011, lakini kwa bahati mbaya filamu hiyo haijawahi kurushwa hadi leo hii. Hilo halikumkatisha tamaa, alijikita zaidi kwenye muziki na akafanikiwa kutoa mixtape yake ya kwanza iliyofahamika kama The Resume, ikafuatiwa na nyingine ya While You Wait mwaka huo huo wa 2011. Hata hivyo, mixtape hizo hazikufanya vizuri kwa kiwango kikubwa kama matarajio yake, japo zilikuwa zikichezwa kwenye vituo vikubwa kama vile MTV Base na VH1 Soul. Mwaka huo huo alishiriki kwenye mchujo audition ya waigizaji waliokuwa wanatakiwa kwa ajili ya kurekodi tamthilia ya Boss, akafanikiwa kuchaguliwa na inaelezwa kwamba hapo ndipo nyota yake ilipoanza kung'ara. Rotimi alishiriki kwenye tamthilia hiyo akiuvaa uhusika wa Darius Morrison akiwa kama muuza madawa ya kulevya, na umahiri aliyouonyesha kwenye tamthilia hiyo ulimfanya kuanza kuwa gumzo kila mahali. Akapata nafasi nyingine ya kushiriki kwenye tamthilia nyingine iliyofahamika kama Betrayal iliyokuwa ikirushwa na kituo cha runinga cha ABC. Mwaka 2013 akashiriki filamu nyingine iliyofahamika kama Black Nativity, na mwaka mmoja baadaye, yaani 2014, akashiriki kwenye filamu nyingine iliyofahamika kama Imperial Dreams, ambapo filamu hii ilikuja kupata tuzo katika tamasha la Sundance Film Festival. Akaendelea kung'ara kwenye filamu nyingine kama Divergent, Deuces na nyingine nyingi. Lakini wakati akiendelea kung'ara kwenye filamu, mambo yalikuwa yamemnyokea pia kwenye muziki, ambapo alifanikiwa kupanda jukwaa moja na kuimba na mastaa wakubwa kama Jennifer Hudson, T.I., Estelle na Nedi, huku pia akipata nafasi ya kutumbuiza kwenye show ya 106 and Park iliyokuwa inarushwa na kituo cha runinga cha BET.
Na kubwa zaidi akaja kuonekana kwenye video ya msanii Keyshia Cole ya Trust and Believe, akiigiza kama nafasi ya mpenzi wa mwanamuziki huyo ambaye alikuwa akimsaliti. Jina lake likawa linazidi kuwa kubwa. Mwaka 2015 akaja kupata shavu lingine kubwa na kushiriki kwenye tamthilia ya kihalifu iliyofahamika kama Power. Ilikuwa ikiandaliwa na msanii mkongwe katika muziki Curtis Jackson almaarufu kama 50 Cent, akiuvaa uhusika wa Andre Coleman. Nyota yake sasa ikaanza kung'ara zaidi kimataifa. 50 Cent alimsainisha pia mkataba katika lebo ya muziki ya G-Unit. Rotimi aliachia wimbo wake wa kwanza chini ya 50 Cent uitwao Lotto. 2016 aliachia ngoma nyingine ya Doing It katika moja ya ngoma zake tano ambazo mwaka 2017 aliachia albamu iliyopewa jina la Jeep Music Volume 1. Mwaka 2019 akaachia single moja yenye jina la Love Rhythm ambayo imevutia mashabiki wengi wa muziki wa zamani na wa sasa, ikaja kufuatiwa na In My Bed iliyozidi kumtambulisha karibu duniani kote. Lakini mbali na muziki na filamu, Rotimi pia ndiye balozi na msemaji wa mradi wa show za fashion zinazoandaliwa na rapa T.I. kupitia lebo ya Ako Clothing. Katika mahojiano na stesheni moja nchini Marekani, Rotimi alizungumza kuhusu asili yake ya Nigeria na Marekani na magumu mbalimbali yaliyopitia mama yake. Alisema wazazi wake walipofika Marekani walikuwa bado vijana wadogo na mama yake kwa wakati huo hakuwa na makazi ya kudumu na alipambana mpaka kuhitimu masomo yake ya udaktari. Aliendelea kufafanua kuwa mama yake alimwambia alitambua kuwa mwanae huyo atajiingiza kwenye biashara za masuala ya burudani kabla ya kuzaliwa, na kwamba sababu ya mwanamke huyo alikuwa na nguvu za kiroho. Alipokuwa mjamzito aliwahi kuota ndoto akiwa na Bob Marley ambaye alimwambia mtoto wake atakuwa mrithi wangu. Mtoto aliyezaliwa baada ya hapo ndiyo huyo Rotimi. Kwa mujibu wa mitandao ya Wikipedia, Forbes, IMDb na mitandao mingine mbalimbali, Rotimi anakadiriwa kuwa na utajiri wa dola za Kimarekani milioni 5, zaidi ya shilingi bilioni 11.5 za Kitanzania. Na utajiri huo kibongobongo unakadiriwa kuwa sawasawa na star Bongo Flava Nasib Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz. Utajiri wake umeelezwa kukua kwa kasi kutokana na kazi mbalimbali za kisanaa anazozifanya ikiwamo uigizaji, tamthilia ya Power na show mbalimbali ikiwemo uimbaji wa miondoko ya R&B na wanamitindo. Awali ilifahamika kuwa Rotimi, ambaye pia ameshiriki kwenye filamu mpya The Coming to America, alikuwa na uhusiano wa kimapenzi na modo wa Instagram Christina Rogers. Hata hivyo, uhusiano huo haukudumu, akatengana, na hapo ndipo Rotimi alikutana na Vanessa Mdee. Wawili hao walikutana mwaka 2019 New Orleans nchini Marekani katika tamasha la Essence Festival, ambako wote wawili walikuwa ni miongoni mwa wasanii walioalikwa kutumbuiza. Na huo ndio ukawa mwanzo wa safari yao ya kimapenzi, ambapo Disemba 30, 2020 wakiwa Atlanta nchini Marekani, Rotimi alimvalisha pete ya uchumba mwanadada huyo. Makala haya yameandikwa na Aziz Hashim na kusomwa nami Latifa Lumaliza. Instagram utanipata kama lumaliza_Latifa.